Lakini pia namshukuru Mungu sana kwa elimu ya Ndumba. Ni elimu ambayo ilinichochea sana sana sana, ilinipampu sana sana sana. Ilikuwa siku moja shuleni, nilikuwa darasani, akaja mwalimu mmoja, mwalimu wa afya, akawa anagawa barakoa, akawa anagawa barakoa pale darasani, akawa anagawa kwa lazima. Kama una hela akupa kwambia, akasema chukua hii hapa, baadaye utalipa hela. Sasa kulingana na maisha ambayo mimi shuleni naishi, huwa waniita mchungaji. Kulingana na maisha au kulingana na tabia nilizonazo shuleni, huwa waniita mchungaji. Sasa mwalimu alipofika pale kwangu akasema kwa mwana mchungaji, bado uhamasishe waumini wako barakoa avae, alafu umetulia. Akasema hebu njoo hapa mbele mchungaji. Nikaenda mbele, akasema kwamba barakoa kwa nini uvae? Akasema mwalimu, mimi barakoa sivai. Mwalimu, mimi barakoa sivai. Unaumwa? Mwalimu, mimi siumwi, barakoa sivai. Unaumwa? Mwalimu, mimi siumwi, barakoa sivai. Mimi namwabudu Mungu wangu ambaye kuniokoa anaweza. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana sana hata kwa ujasiri huo. Ni mtu ambaye nilikuwa ni mwoga sana, lakini kwa ujasiri huo namshukuru Mungu sana kwamba mimi sivai barakoa, namtegemea Mungu wangu tu. Hata mwalimu alishangaa sana, mwalimu alishangaa sana sana sana, kwa maana hakuna mwanafunzi ambaye aliyewahi kumbishia mwalimu huyo. Lakini mimi kutokana na elimu ya Ndumba, kutokana na maombi, kutokana na ibada, nimeweza kubishana naye. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana sana, aliponitoa ni mbali. Nikiangalia kule kwenye wizi nilihangaika, kwenye wizi niliteseka, lakini tulizo la kweli au badiliko la kweli nimelikuta mahali hapa. Namshukuru Mungu sana sana aliponitoa, aliponiokota, aliponibadilisha. Kwa hiyo sina budi kuendelea kwa nguvu, au sina budi kufunga mkanda. Hii ni umaliza mwendo salama. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, lakini pia kwa habari ya kazi namshukuru Mungu sana, endelea vizuri. Nauza karanga, namshukuru, naendelea vizuri na karanga. Japokuwa sina sare, lakini nitaongeza kazi niwe na sare. Nitaongeza kazi na mimi nipate sare kama hawa. Kiangalia watumishi hapo wanapendeza tu. Kwa hiyo mimi nitaongeza kazi ninunue sare. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Amen. Na mimi nitaongeza kazi tu, nitaongeza kazi ambayo itanisaidia kushona sare. Kwa hiyo bila kupoteza muda tuandike somo nasema kwamba badiliko la wokovu halisi hutokea kwa mtu anayefuata maelekezo sahihi na mfumo wa ibada sahihi. Badiliko la mtu halisi, badiliko la wokovu halisi hutokea kwa mtu anayefuata maelekezo na mfumo wa ibada sahihi. Badiliko la wokovu halisi hutokea kwa mtu anayefuata maelekezo na mfumo wa ibada sahihi. Haleluya. Sisi kufika hapa au kuwa hivi ni kwa sababu tumeonja kufuata maelekezo katika ibada. Mimi kuwa hivi ni kwa sababu nimejaribu kufuata kile ambacho naelekezwa. Kwa maana jua ya kwamba huwezi ukafika popote bila kufuata maelekezo. Sisi kuwa hivi.
Badiliko la kweli. Tumeona uzima, tumeona maisha ambayo hatukuwahi kuyaishi kabla ya kuomba. Tumeona maisha ambayo huko nyuma tulihangaika, lakini huku tumekuwa na raha. Lakini chanzo nini? Chanzo tumejaribu kuonja kufuata maelekezo. Namshukuru Mungu sana sana kwamba kufuata maelekezo ni kitu chema sana. Lakini pia na mtumishi mmoja alisema kwamba unyenyekevu usiokuwa mpole, unyenyekevu usiokuwa mkimya, lakini unyenyekevu ni kufuata kile ambacho umeelekezwa. Kwa maana nilikuwa ni mtu ambaye najiuliza sana, hivi ni kwa nini Robert wanamuita mnyenyekevu? Robert sio mpole, ni machachari, lakini wanamuita mnyenyekevu ni kwa sababu anafuata maelekezo sahihi na mfumo wa ibada sahihi. Kweli kweli unyenyekevu kwamba ni kufuata maelekezo sahihi. Ndio maana wanamuita mnyenyekevu, ni kwa sababu anafuata maelekezo sahihi na mfumo wa ibada sahihi. Namshukuru Mungu sana, tangu nimeanza kufuata maelekezo nimekuwa ni mtu wa tofauti sana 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 ulimwengu. Hata mtaani nimekuwa ni mtu wa tofauti sana, maisha ambayo naishi shuleni nimekuwa mtu wa tofauti sana. Walimu wanashangaa, wanafunzi wanashangaa, mtu amewezaje kuwa hivi? Lakini nawaambia ni hivi, ni maelekezo sahihi na mfumo wa ibada sahihi vimenifanya kuwa hivi. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana sana kwa ibada hizi. Mimi kuwa hivi ni kwa sababu nimeanza kufuata maelekezo. Hata naamini ya kwamba tukifuata maelekezo hatutaweza kuwa na namna mbaya, hatutaweza kuwa na tabia chafu. Ukiangalia baba amfundisha kwamba kuwa jitu, hauwezi kuwa jitu kama usipofuata maelekezo sahihi na mfumo wa ibada sahihi. Mimi naamini kabisa, mimi naamini kwa maana mimi naamini ya kwamba hauwezi kuwa jitu, hauwezi kuwa mtu wa tofauti na ulimwengu kama hutafuata maelekezo sahihi ambayo unapewa na mtu yeyote, sio tu kiongozi, unapewa na mtu yeyote maelekezo sahihi na unafuata mfumo wa ibada sahihi. Namshukuru Mungu sana sana maana, lakini pia namshukuru Mungu sana ninavyoendelea, naendelea vizuri. Injili shuleni naitikisa tu, shuleni naitikisa, shuleni naitikisa, shuleni naitikisa, naitikisa. Hata walimu wanakuwa na adabu, walimu wanakuwa na adabu. Kwa maana ilikuwa siku moja nahubiri darasa la 6, nilikuwa nahubiri sasa maisha yangu kwamba mimi nilikuwa hivi, sasa nikoje? Lakini chanzo ni ibada. Hasa kilikuwa ni kipindi cha somo, mwalimu wa hisabati akaingia, lakini alipoingia akasema kwamba samahani mchungaji, namhitaji Peter. Imekuwa kwanza na heshima, lakini heshima ya nini? Ni maisha ambayo naishi. Huko kale nitaandika, lakini maisha ambayo naishi sasa yamekuwa ni maisha tofauti. Yaani nimekuwa ni mtu tofauti na wanafunzi wengine. Hata darasa langu limetulia, hawachapwi chapwi sana. Lakini kwa nini? Nime mtu wa ibada, nime mtu wa duma, nime jitu. Hata darasa limetulia, darasa limetulia kabisa, halichapwi chapwi, wanafunzi wanakuwa na heshima hata kwangu. Lakini pia ilikuwa siku moja nilikuwa nahubiri uwanjani. Nilipokuwa nahubiri uwanja wa shule pale, nikasema kwamba leo niwatokee nje, nisiwakali darasani, niwatokee nje. Nikatoka nje pale, nilipotoka nje nikawa nahubiri maisha yangu tu. Sasa nahubiri maisha yangu kwamba hata nyie mnafahamu ya kwamba mimi nilikuwa nawaibia kalamu. Hata nyie mnafahamu kwa mimi nilikuwa mgomvi, lakini mkorofi, lakini hizi ibada zimenitoa kule, basi nifuate. Sasa nilipokuwa Nilipokuwa nahubiri kaja mwanafunzi mmoja asema ya kwamba jamani, msifuate huyu, anawadanganya, anadanganya. Mimi nikasema kwamba nifuate mimi, msimfuate yule. Yule ni mgomvi, mimi si mgomvi. Yule mkorofi, mimi si mkorofi. Nifuate mimi. Sasa nilimpuzia tu, nikaendelea injili. Baadaye nikamfuata faragani, nikamfuata nikamwambia kwamba lakini ndugu, mbona unakuwa kama vile mtu ambaye alimsaliti Yesu? Mbona ukweli mimi nilikuwa ni mwizi, mbona pinga hata mwenye nilikuibia daftari? Lakini sasa hivi si kwa hivyo. Sasa hivi na maisha ambayo kila mtu yanamfurahisha, lakini chanzo ni ibada, chanzo ni kufuata maelekezo sahihi. Sasa yule mtu nilimwambia vile, alichukia sana. Pale pale ana alichukua rungu akataka nilenge uso. Hata kulenga uso kwa maana sikumwachia Mungu, nikapanchi mkono hivi. Nilipanchi mkono, nikapanchi mkono, nikapanchi mkono kwamba nikapanchi mkono, akanipiga mkono hapa. Alinipiga mkono wa kulia ulivimba. Lakini namshukuru Mungu sana, au kumaliza siku 4 ulipona kabisa. Namshukuru Mungu sana sana. Na injili sijakoma hata kama alinipiga, lakini nasema hivi, mimi injili sitaacha, nitahubiri kufa na kupona, sitaacha injili mbele. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ujasiri huo, kwa maisha ambayo nayaishi. Ni maisha ambayo yanavutia wengi, ni maisha ambayo watamani wengi. Kwa maana kulikuwa na mwanamume fulani mzee alinifuata akasema kwamba hebu wewe mchungaji wa mtoto wangu shuleni. Nikasema naam, ndo mimi. Akasema kwamba sasa kweli ni wewe, kweli ni wewe. Lakini pia kuna mwingine sokoni alisema kwamba katika maongezi yangu mimi na yeye, akasema kwamba sasa umeokoka, sasa wewe ni mlokole kweli kweli. Lakini chanzo ni nini? Chanzo ni kufuata maelekezo sahihi. Chanzo ni kuonja mfumo wa ibada sahihi. Kuna pointi moja nimeandika inasema kwamba mtu anayebadilika makosa yake ni mtu anayefuata maelekezo sahihi. Unaweza ukawa unampokea mtu, mtu unampokea lakini hajaamua. Mtu kubadilika ni yeye mwenyewe. Tunapoomba tunachukua nguvu ya kutubadilisha. Huwezi ukiomba tu, ukiomba bila maelekezo sahihi haubadiliki. Maombi hayambadilishi kila mtu, lakini maombi yanambadilisha mtu mwenye maamuzi ya kubadilika. Nguvu ya kubadilika ipo, nguvu ya kubadilika ipo, nguvu ya kuacha uzinzi ipo, ambayo ni maombi. Hiyo nguvu ni maombi, lakini inahitaji uamue kutoka pale, ndipo maombi, ndipo ile nguvu ihusike. Unaweza ukaomba, lakini ukasema mbona sibadiliki, basi badiliki namna. Umefunga moyo, haujaamua kubadilika. Nimesema ya kwamba maombi hayambadilishi kila mtu. Maombi yanambadilisha mtu mwenye maamuzi ya kutoka mahali fulani kwenda mahali fulani. Ndio maana mtu mmoja anasema kwamba maombi ni sawa na bangi. Usipoomba, usipokuwa na maelekezo sahihi, yanakupeleka pabaya, yanakupeleka pabaya. Usipoomba kuwa na maelekezo sahihi, au usipoamua kutoka mahali pale, utabaki pale pale hata kama unaomba. Lakini ukiomba basi, kama unaomba basi hebu amua kutoka pale, maombi usikutoa pale. Tusome Yoshua 1 mstari wa 8.
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Sawa. Hapo hapo, amen, amen. Ndipo utakapostawi sana. Lakini chanzo nini? Kufuata maelekezo. Chanzo nini? Kufuata mfumo wa ibada sahihi. Usipofuata maelekezo sahihi huwezi kubadilika. Lakini chanzo cha kustawi au chanzo cha kubadilika ni kufuata maelekezo sahihi na mfumo wa ibada sahihi. Huko nyuma nilikuwa ni mtu ambaye nadharau sana mtaani. Nilikuwa ni mtu mwenye kiburi sana, mwenye dharau sana. Lakini kisa nini? Sikufuata maelekezo sahihi. Lakini tangu nimeamua kufuata maelekezo sahihi, nimekuwa ni mtu wa baraka sana mtaani, baraka shuleni, baraka kanisani, baraka sokoni, baraka kazini, baraka. Namshukuru Mungu sana sana. Nikiangalia amenitoa mbali, ameniokota. Ni mtu ambaye nilikuwa nimechoka, ni mtu ambaye nilikuwa nimekosa tumaini, lakini tumaini la kweli au tulizo la moyo nimelikuta katika kufuata maelekezo sahihi. Tusome na Zaburi 71 mstari wa kwanza. Tunaweza kuishi maisha ambayo yatampa Mungu utukufu. Tunaweza kuishi maisha ambayo yatampa Mungu heshima na wanadamu, lakini chanzo ni kufuata maelekezo. Tunaweza kuishi maisha ambayo yatampa heshima Mungu na wanadamu, lakini kisa nini? Kisa ni kufuata mfumo sahihi wa ibada. Soma.
Kitabu cha Zaburi 71 na ule mstari wa kwanza anasema, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele.
Naam. Naam.
Kwa haki yako uniponye.
Tosha. Rudia tu samahani.
Anasema nimekukimbilia wewe Bwana,
Naam. Nimekimbilia kufuata maelekezo. Nimekimbilia kufuata mfumo sahihi wa ibada. Endelea.
nisiaibike milele.
Nisiaibike milele. Mimi naamini kwamba tukifuata kabisa kabisa maelekezo sahihi na mfumo wa ibada sahihi, hatuwezi kuwa hivi. Lazima tupige hatua mbele kubwa. Lakini chanzo nini? Chanzo ni kufuata maelekezo sahihi na mfumo wa ibada sahihi. Rudia. Rudia hapo. Rudia hapo.
Anasema nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele.
Na nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele.
Kwa haki yako uniponye,
Na endelea.
uniopoe, unitegee sikio lako uniokoe.
Ndio. Naam.
Uwe kwangu mwamba wa makazi yangu.
Amen, amen, amen. Nimekukimbilia wewe Jehova. Nimekimbilia kufuata maelekezo, nisije nikabaki wa vile vile. Nimekukimbilia wewe nisije kuwa mkurwa, ni mtu ambaye habadiliki, ni mtu wa pale pale pale. Lakini mimi naamini ya kwamba tu, na huwa naamini sana sana, mimi kuwa hivi ni kwa sababu ya kufuata maelekezo. Mimi kuwa hivi ni kwa sababu ya kushiriki mfumo sahihi wa ibada. Mimi kuwa hivi ni kwa sababu ya kutii kila jambo jema. Namshukuru Mungu sana sana, maana jua huko nyuma kote kipindi naimba sikupata badiliko. Hata kama niliimba hela nyingi, lakini bado nilihangaika. Lakini tulizo la kweli, badiliko la kweli lipo katika mfumo wa ibada sahihi. Namshukuru Mungu sana kwanza kwa ibada na maombi. Sitaacha kushukuru sana, maana ibada ziliponiokota ni mbali, zimenitoa ni mbali sana. Ni mtu ambaye nilikuwa nikiiba kile kipigo cha mbwa mwizi. Yaani nilikuwa ni mtu ambaye, ni mtu ambaye ulikuwa ukiiba, sawa, unaiba ndio, lakini Kile kipigo utamani kuiba, lakini kwa nini? Umetekwa, umetekwa ufahamu. Nitamani sana kuondoka kule, lakini nilikosa nguvu ya kuondoka, lakini nguvu ya kunitoa kule ni maelezo sahihi na ibada sahihi zimenitoa kule. Ibada sahihi na maelekezo sahihi zimenitoa kule. Mimi pasipo ibada nisingekuwa hivi. Mimi pasipo maombi nisingekuwa namna hii, nisingekuwa na uzima wa namna hii. Lakini chanzo cha kuwa hivi ni maelekezo sahihi. Chanzo cha kuwa hivi ni ibada na mfumo sahihi wa ibada. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana sana, lakini pia nitajitahidi kuongeza kazi na mimi niwe na sare. Nitajitahidi nisiwe kama Onesimo. Amen. Nisiwe kama Onesimo. Nisiwe kama Onesimo kabisa. Na mimi nitajitahidi tu kuongeza kazi kabisa, na mimi niwe na sare. Tukiingia blue na mimi na blue, tukiingia zambarau na mimi na zambarau, tukiingia nyeusi niwe na nyeusi. Kwa hiyo narudia jamani, ndugu zangu, kitu ambacho kinatufanya tubadilike au tuishi maisha ambayo yatampa Mungu heshima ni kufuata maelekezo sahihi, ni kuishi katika mfumo wa ibada sahihi. Mimi naamini kwamba ukifuata maelekezo sahihi hauwezi ukajuta. Mimi naamini ya kwamba ukifuata mfumo wa ibada sahihi hauwezi ukajuta, kwa maana wote kwenye Biblia hii waliofuata maelekezo, waliofuata mfumo wa ibada sahihi hawakuwezi kujuta. Ndio maana Daudi anasema ya kwamba nimekukimbilia wewe nisiaibike daima. Nimekimbilia kufuata maelekezo nisije nikateseka. Nimekimbilia kufuata maelekezo nisije nikaugua. Nimekimbilia kufuata maelekezo nisije nikaacha kubadilika. Jambo la msingi ndugu zangu, jambo la msingi, tufuate maelekezo sahihi na mfumo wa ibada sahihi. Amen.
Haleluya! Haleluya! Moto moto! Moto moto! Nondo nondo! Chuma chuma! Liche lolote. Kwa nini? Nasaidia hayo. Haleluya. Kwa speed. Mtoto wa nyoka ni nyoka. Haleluya. Haleluya. Kama kawaida mchungaji, washirika lazima tujitokeze na walau tuguswe kwamba tuitegemee nafasi ya mafundi, lakini hizo kazi utakazokuwa unaenda kuongeza zikafanya mengine ikiwezekana kwenye nyumba ya Bwana. Kwa wengine sisi tunasema tu mafundi wakipata nafasi walau hata mimi wanishonee jeo moja kwa ajili yako tu, ili nipate baraka za mchungaji. Na lingine moja litatokea hapa, tupate tu baraka za mchungaji, kwa sababu lingine liko nyuma kule, lingine liko nyuma kule, kwa sababu na la nne liko hapa. Kwa hiyo inatosha mchungaji, Tushiriki baraka ikiwa imejificha. Tushiriki baraka ikiwa imejificha, kwa sababu sisi wengine kipawa kama hiki tutakilea. Nimetaka toe unabii kwa umbile lake wa atakwenda kuwa nani katika ulimwengu huu.
Atakwenda kuwa.
Na kuna wengine ambao tulipotokea na kuonekana kama hivi, kuna watu hawa waliona kama kujifanya, lakini kumbe vile tulivyokuwa ndivyo tulivyotakiwa kuja kuwa. Kwa hiyo na niwatie moyo hata mlioko Chato kwamba sisi tuko salama, hataonyesha kiburi. Yaani moja ya hofu inayokuwepo, mwanamke ambaye hakudhaniwa au mtu ambaye hakudhaniwa au kijana au mtu ambaye hakudhaniwa kwa ujumla, akifanya kitu ambacho hakikudhaniwa, hofu kubwa inakuwa ni kwamba atainua kiburi, atainua kiburi na kujiona anaweza sana. Tunafahamu kuvilea hivyo vitu na hatutaogopa kuwa na vitu vikubwa kwa sababu vinaweza vikaharibika. Ndio wanasema hatuwezi kuogopa kuwa na watu wenye akili kubwa kwa sababu ni wasumbufu kuwalea. Amen. Ni kuongeza tu akili ya kuchukuliana naye, lakini huwezi ukaogopa kuishi na mwanadamu mwenye akili kubwa, kwa sababu karibu kila unachokifanya na kupima mara tatu tatu. Nasema okay, hili ni sawa, lakini lina kasoro 1, 2, 3. Kwa sisi wengine wenye akili kubwa zaidi, ukamkuta mtu mwenye akili anavyokuambia, lakini kulikuwa na 1, 2, 3 nacho kilitakiwa kifanyiwe kazi, kile nacho unakichukua kinakuwa mbolea, kwamba okay, sasa na hiki nacho nitafanyia kazi, lakini huanzi kuona dalili ya kukupiku. Kwanza kupiku ili iweje? Akupiku ili iweje? Kwa sababu mtu yoyote akija hapa akafanya vizuri zaidi kuliko mchungaji, unamwachia. Unajua, ukijiona wewe unapoweza kufanya vizuri ni hapa tu, ulicho nacho sio, yani sio wokovu. Kama wewe unaweza ukafanya vizuri na akaja mtu hapo akafanya vizuri, nenda mahali pengine kafanya vizuri, nenda mahali pengine kafanya vizuri. Bwana siri moja, na mimi sina siri, sina siri. Kuna siku nilimuelewa sana Adams, alitaka kuondoka Mafinga aende kijijini porini. Nilimuelewa sana katika moja ya eneo ambalo wana matatizo sana ni Mafinga. Yaani wana matatizo sana, wana matatizo sana sana.